Bila shaka karibu kwenye taarifa hizi za KTN leo. Tuanze na swala lenyewe ambalo limekuwa na utata humu nchini. Mwanasheria mkuu Dorcas Oduor amevunja kimya chake hii leo akikanusha vikali madai kwamba muhuri rasmi wa serikali umehamishwa ofisi ya mkuu wa utumishi wa umma. Dorcas amesema ndiye aliye na muhuri huo ulivyotakiwa kisheria. Kauli yake ikijiri huku kukiwa na mkanganyiko unaoendelea ukikinzana na taarifa za awali zilizodai kuwa muhuri huo tayari umehamishwa. Mzozo kuhusu nani anapaswa kuwa mhifadhi wa nyenzo hiyo muhimu inayoashiria mamlaka ya kitaifa unazidi kukolea na kuibua maswali mapya kuhusu uwazi ndani ya serikali. Hii hapa taarifa yake ripota wetu Finnick Oluoch.
Kutokana na kunakohifadhiwa muhuri rasmi wa serikali imeendelea baada ya mwanasheria mkuu Dorcas Oduor kuvunja kimya chake na kutoa taarifa inayoonekana kukinzana na hapo awali.
Custody of the public seal is the subject of Section 28 of the Office of the Attorney General's Act, Cap 6A of the laws of Kenya. This provision stipulates that the Attorney General shall have custody of the public seal of the Republic of Kenya. This particular provision has neither been repealed nor amended in any manner whatsoever. Accordingly, the legal custody of the public seal remains with the Attorney General, and as such, the Attorney General has and retains the in custodia legis and of the public seal, namely the legal right to control, protect, and care for the public seal under the Attorney General's charge.
Muhuri huo ambao kisheria tangu jadi huhifadhiwa na mwanasheria mkuu uliripotiwa kuondolewa kutoka kwa mwanasheria mkuu Dorcas Oduor na kukabidhiwa mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei, swala ambalo lilizua utata na maswali hasa miongoni mwa wajuzi wa sheria.
One of those headlines the Standard needs to run is actually to have Mwaura's image with his Kenyan scarf and then ask, who does this man speak for? Does he really speak for this government? Because he rushes with information, then he comes back looking like somebody who really does not know what he's doing.
Uhamisho wa muhuri huo ulithibitishwa na msemaji wa serikali Isaac Mwaura, akiashiria kuwa hatua hiyo ilikuwa ni kutokana na sheria ya hivi majuzi ambayo ilimpa mamlaka mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei kuwa mhifadhi rasmi wa muhuri huo.
The seal is under the head of public service. That is the law. It was passed recently.
Why was he speaking in a rush, correcting when the other day he put out a very strong statement saying that the transfer of custody of the public seal was done according to law? A lot of us asked him, which law?
Taarifa yake Mwaura ikikosolewa kuwa isiyo sahihi, ambayo ilileta mkanganyiko, huku serikali ikibadilisha ndimi sasa na kusema kuwa muhuri huo haujahamishwa.
Mwaura had the law as written in the mind of the administration huko nyuma, and then there is the real law.
Okay.
So Mwaura also needs to make up his mind whether he speaks for himself or he speaks for government. And if he speaks for government, which government does he speak for?
Maswali yanaendelea kuibuliwa kuhusiana na swala hili.
Clearly, the Standard was right and Mwaura was wrong.
Finnick Oluoch, KTN